Sisi kama shirika la umeme tunaendelea kuhamasisha wakulima kwamba nishati ya umeme ni muhimu sana katika maendeleo, kuanzia sekta ya viwanda, kuanzia sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji na vitu kama hivyo. Na leo tunashiriki kwa ajili ya kuendeleza utoaji elimu juu ya huduma zetu za shirika, mfumo wetu mpya wa NiConnect na faida ambazo wakulima wanapaswa kuzipata katika kutumia nishati ya umeme ili waendelee kukuza thamani ya mazao yao katika usindikaji, katika ufugaji, katika shughuli zote za kilimo. Kwa hiyo kama shirika la umeme tumefika na tunaendelea kuwakaribisha wakulima wote, wateja wote, wananchi wote kwa ujumla waweze kufika katika banda letu, wajionee vitu mbalimbali ambavyo tumevipanga kuvionyesha, ikiwa ni pamoja na tuna clip mbalimbali zinazoonyesha miradi ya ujenzi wa umeme inayoendelea kama Julius Nyerere, hatua ambayo imefikia, na hii ni katika kuhakikishia wananchi, wawekezaji, wakulima wajao kwamba hata wanaweza wakajipanga kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji kwa sababu umeme tunao wa kutosha na tunatarajia kuwa na umeme wa kutosha pindi ambapo mradi mkubwa wa Julius Nyerere utakavyokamilika. Kwa hiyo tunaomba tuwasihi wananchi wafike katika banda letu wajifunze mengi, kwa sababu tunaenda kuwa na umeme mwingi wa kutosha. Kwa maana hiyo viwanda vikiwepo, tunahitaji matumizi ya huo umeme. Kama umeme unaenda kuwa mwingi ambao tunauzalisha na hivyo unahitajika kutumika. Kwa hiyo mkulima yoyote, mwananchi yoyote, sasa ni wakati wa kupanga kuwekeza katika viwanda, katika kilimo, vilimo vya umwagiliaji, katika ufugaji. Tunajua sasa hivi kuna namna ambavyo hata ufugaji wa kuku unatakiwa kutotolesha vifaranga. Tuna uwezo wa kutoa umeme wa kutosha ambao unaenda kumwezesha mkulima, mfugaji kufanya yote hayo. Huduma ya NiConnect actually ni mfumo ambao umemrahisishia mteja kuomba maombi ya umeme kulikoni kwa mteja kufika ofisini kwetu kwa ajili ya kuomba huduma ya umeme. Sasa hivi mteja ana uwezo wa kuomba umeme akiwa popote alipo kwa kutumia simu yake mkononi. Kwa hiyo mteja mwenye kiswaswadu ana uwezo wa kubonyeza nyota 152 nyota 00 reli na akaweza kupata maombi ya umeme, au akapakua application inaitwa NiConnect kwenye simu janja yake na kuweza kuomba maombi ya umeme, au akatembelea tovuti yetu ya TANESCO ya shirika la umeme na kwenda upande wa NiConnect kwenye upande wa huduma na kuweza kupata maombi ya umeme, na kisha tukaendelea na taratibu nyingine kupitia mfumo. Tunaendelea kuwafundisha jinsi ya kutumia mfumo na tunaendelea kuwasaidia jinsi ya kuomba maombi ya umeme, lakini pia tuna elimu mbalimbali. Elimu ya usalama wa matumizi ya umeme, namna ya huduma zetu tunaendelea kuzitoa, lakini pia tunaonyesha kwa picha, video, jinsi gani tunawatahadharisha na ajali za umeme, lakini tunaonyesha pia video za miradi inavyotekelezwa, inavyojengwa. Kwa hiyo wakaribie sana, tupo hapa mpaka kilele cha maonyesho haya.